Kwa aliye na imani, maisha yake siyo bahati nasibu. Tunaishi kwa diri ya kudra na majaliwa yake Mwenyezi Mungu. Eliya akamwambia, usiogope, enenda ukafanye kama ulivyosema, lakini unifanyizie kwanza mkate mdogo, kaniletee, kisha ujifanyie nafsi yako na mwanao. Kuwa Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, lile pipa la unga halitapunguka, wala ile chupa ya mafuta haitaisha, hata siku ile Bwana atakapoleta mvua juu ya nchi. Kutoka katika kitabu cha kwanza cha Wafalme, sura ile ya 17 aya 7 hadi ya 16. Mungu anamlisha na kumtunza Eliya kama alivyowalisha Waisraeli kule jangwani. Anamlisha na kumtunza Eliya, lakini anamlisha kupitia mjane huyu wa Sarepta, huyu ambaye yuko katika nchi ya kipagani. Mara baada ya Waisraeli kumwasi Mwenyezi Mungu, kutokubali kumtumainia Mungu, kupitia mfalme Ahabu, wanaanza kuitumikia miungu ya kigeni, hasa Baali, huyu mungu wa uzazi, mungu ambaye wanafikiri kwamba atawaletea mema katika nchi yao ambayo sasa imeingiwa na ukame. Lakini kupitia Nabii Eliya, Mungu anataka kuonyesha kwamba ni yeye ni Mungu aletaye uhai, ni Mungu aletaye mvua. Lakini Eliya ilimpasa kuendelea kumtumainia Mwenyezi Mungu, yeye ambaye katika sura hiyo ya 17 hizo aya za kwanza alilishwa na kunguru. Sasa anaambiwa yuko mwanadamu atakayekulisha. Lakini ni mjane, sio tu mjane, lakini mjane ambaye sio Mwisraeli. Eliya anatumwa au anaambia aende kwa mjane huyu wa Sarepta, mahali ambapo baadaye tutasikia katika maisha ya Bwana wetu Yesu Kristo alipenda kwenda katika pande hizo za Sidoni. Lakini Eliya anaitii sauti ya Mwenyezi Mungu, anakubali kwenda kule alipotumwa. Angeliweza kusema, inawezekanaje mjane akanitunza? Anapomuona mjane huyu katika hali yake, na anamtamkia kabisa, nilicho nacho ni kidogo, na andaa kuni tukale na mwanangu tufe. Lakini bado Eliya anamwambia, nifanyie kwanza mkate. Lakini anampa ahadi kubwa kwamba kama Mungu aishivyo, pipa la unga wala mafuta hayo hayatapunguka. Mjane huyu anapokea na kuamini neno la Mungu kwa kinywa cha Eliya. Mpendwa, Mungu anakujali, sio na mashaka. Anajua leo yako, anajua jana yako na hata kesho yako. Mara nyingi tunakuwa na wasiwasi wa jinsi ambavyo tunapaswa kuishi kama wanadamu, lakini ametuhakikishia na kutuambia kila mara, sio na wasiwasi, usiogope, usisumbukie kesho, bali tumwamini, jikabidhi mikononi mwake. Ni wazi lazima tuchukue hatua, lakini hatua za imani. Tufanye tukiwa tunamwamini Mwenyezi Mungu. Fanye kazi yako ukiwa imani yako iko kwa Mungu. Yeye atakayekupa mafanikio ni ambaye unapaswa kukabidhi yote mikononi mwake. Wakati mwingine tunakabidhi nusu nusu, hatutaki kuyakabidhi yote kwake. Kama Waisraeli ambao hawakukabidhi na kusarenda kabisa kwa Mungu, mpaka wakaanza kuitumikia miungu hii Baali na wengine. Lakini Mungu anawafundisha kupitia mjane huyu katika nchi hii ya kigeni, yeye ambaye maisha yake aliyakabidhi mikononi mwa Mwenyezi Mungu. Anamwambia Eliya kwamba kadiri ya Mungu wako aishi.
Maisha yake yamo mikononi mwa Mungu, na ahadi ya Mungu inatimia. Hivyo siku ya leo nilikumbuka hilo na ulikumbuka hilo kwamba maisha yetu yamo mikononi mwa Mungu. Ametuhakikishia katika kitabu kile cha kwanza cha Wakorintho sura ya 10 na 13 kwamba hata kama tunapita katika majaribu, hatuwezi kujaribiwa kupita uwezo wetu. Nimalizie kwa kusema kidogo kuhusu Injili ya leo, Injili ya Mathayo sura ile ya 5 aya 13 hadi 16. Na Yesu amesema sisi ni nuru ya ulimwengu na vile vile ni chumvi. Chumvi kazi yake tunaelewa ni kukoleza, kutia ladha. Maisha yako, maisha yangu yanapaswa kuwa ladha kwa wengine. Kama Mkristo unapaswa kuwa tofauti unapojichanganya, unapoingia katika ulimwengu, bado hadhi yako, identity yako ibaki ya kuwa wewe u Mkristo, na watu waone tofauti yako Mkristo na yule asiye Mkristo. Kama chumvi inavyochanganyika kwenye chakula, inapotea kabisa, lakini chakula kinakuwa na ladha. Tunaweza tukawa katika ulimwengu, tukaingia katika shughuli na majukumu yetu ya kila siku, lakini bado tunapaswa kama chumvi, maisha yetu yawe ladha, yaoneshe ladha katika kile tunachokifanya. Watu waone tofauti ukiwepo kwa sababu ya imani yako ya Ukristo wako. Nikushukuru wewe ambaye umeendelea kujiunga nami, na niendelee kuomba usubscribe na kucomment na kulike video hii. Na basi tukutane tena kesho kuendelea kutafakari masomo yetu ya kila siku. Baraka ya Mungu Mwenyezi, ya Baba, ya Mwana na Roho Mtakatifu ikushukie na kukaa nawe daima.